Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wapenzi wa Mungu. Nawakaribisha tena katika kumfahamu Mungu au katika kumsogeza Mungu karibu. Tujaribu kila siku kumsogeza Mungu karibu. Tuwe na uzoefu wa kuongea na Mungu kila siku. Mungu tutampata katika maandiko, tutampata katika ibada, tutampata katika kutubu. Basi tuwe na tabia hiyo ya kuweza kutubu kila wakati. Sasa hata Bwana Yesu alisema yeye ni mzabibu, mtu atakayekaa ndani mwake naye atakaa ndani kwetu, na mtu atazaa sana, atapata uzao mwingi. Kwa maana gani? Tutakapomkaribisha Yesu ndani ya hekalu lake, basi wewe utakuwa ni mtu wa mafanikio. Kila kitu unachokifanya utaona kinakwenda kama ulivyopanga. Ukisema utafute watoto, utapata watoto. Ukisema ukalime, utapata mazao. Ukisema ufanye kazi, basi utapata mshahara mzuri. Ni vile tu utakapomsogeza yeye ndani mwako na kumfanya awe rafiki yako. Kwa hiyo tujitahidi sana kujisogeza kwa Mungu ili kupata uzao. Sasa tunaweza tukasoma andiko hili ambapo ni Yohana 15 mstari wake wa 5. Ngoja nichukue Biblia yangu ambayo natumia simu alafu tumsikie anasemaje. Biblia Yohana 15 mstari wake wa 5 anasema 5. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Atakaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo hapa anatuambia pasipo yeye, zingatia hiyo, pasipo yeye sisi hatuwezi fanya jambo lolote. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya mtegemee yeye, kwa sababu pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Lakini leo hii mtu utakuta anamtegemea binadamu mwenzake. Unapomtegemea binadamu mwenzako utapata mafanikio ya muda tu, au mafanikio ya manyanyaso, au mafanikio ambayo yatakukosti, utayagharamikia. Lakini wewe mtegemee yeye, kwa sababu pasipo yeye sisi si kitu, si kitu. Kwa sababu huyo unamtegemea naye ameumbwa na yeye. Sijui mnanipata hapo. Kwa hiyo tuzingatie ili andiko, tukae ndani mwake naye akae ndani mwetu, basi tuwe na uzao, uzao tusiotegemea, uzao wa kushangaza. Tutapata neema na baraka nyingi sana kama tutaamua kukaa ndani mwake naye aweze kukaa ndani mwake. Kumbuka hii ni nyumba yake, aliitengeneza yeye mwenyewe. Leo mtu katengeneza nyumba yake, unamnyima makao yake, yaani unamnyima kuja kukaa kwenye makao yake wakati yeye ndiye aliyoyatengeneza. Ndugu zangu, tubadilike, tutubu, tusali, tusome neno la Mungu ili tumkaribishe huyu Mungu akae ndani mwetu, kwa sababu sisi bila yeye si kitu. Barikieni sana na ile andiko, niseme bye bye, tukutane wakati mwingine na asanteni.